Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Bismillahir rahmanir rahim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Au kasayyibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kututajia wasifu wa watu wanafiki amefuatisha hapa kwa kupiga mifano. Qur'ani imejaa lugha ya mifano, na kwa kupitia hii mifano watu hupata mazingatio, na wakizingatia basi nyoyo zao huwaidhika. Mifano inampa mtu mazingatio, na moyo unaozingatia huwa unawaidhika. Ndiyo kusudio la Qur'ani, na ndio maana ikaitwa mwongozo. Tuliishia jana, thumma daraba ta'ala mathalaini, hatimaye Allah hapa mbele amepiga mifano miwili. Wadhaha fihima khasaratahum alfadiha, kwenye hii mifano miwili Allah ameiweka wazi hasara kubwa wanayoipata watu hawa. Faqala, akasema, mathaluhum, mfano wa watu hawa, yani wanafiki, watu wanaojisifia imani midomoni mwao, lakini nyoyo zao hazijaamini. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, ai maana yake mathaluhum fi nifaqihim wa halihim alajiba fihi kahali shakhsin awqada naran liyastadfi'a biha wayastadhi'u biha wayastadhi'u bihi. Mfano wao ni kama mfano wa mtu aliyewasha moto. Mathaluhum fi nifaqihim wa halihim alajiba, mfano wao katika unafiki wao na ile hali yao ya kustaajabisha walionayo viumbe hawa. Haluhum alajibatu fihi, hali yao ambayo wakiwa kwenye hiyo hali wanastaajabisha sana mbele ya watu wengine. Mfano wao kahali shakhsi, ni kama hali ya mtu au kadanaran, aliyewasha moto, liyastadfia biha au liyastadfiu biha, ili apate joto. Yuko kwenye mazingira ya jangwani labda Baridi kali, akawasha moto ili umsaidie kupunguza madhara au maafa ya baridi, apate joto. Wayastadhiu, na msaada mwingine wa moto ule apate mwanga, maana yake yuko kizani na kuna baridi. Ni mfano unaoendana na mazingira ya watu wa Arabuni ambako ndiko ilikoshuka Qur'ani. Amali zao kubwa ni biashara, kwa hiyo ni watu wa kusafiri, wanaweza wakawa safarini usiku na mchana. Sasa wanaweza wakawa wako pahala jangwani, umeingia wakati wa usiku, na huwa wanafanya vituo wakiwa safarini vya mapumziko. Wanaweza kushuka pahala japo jangwani, wakapiga mahema, wakapumzika kidogo, hatimaye kukicha au kukipambazuka wakaendelea na safari. Sasa kuna baridi, alafu usiku ni kiza, wanawasha moto pale walipofikia. Ni mfano wao wanauelewa, na ndio maana tukaambiwa kwenye mifano hupatikana mazingatio, na kwenye mazingatio nyoyo zinawaidhika. Kwa hiyo zingatia huu mfano wa mtu msafiri kapiga kituo mahala si pa kawaida, baridi na kiza cha usiku kikamfanya awashe moto. Moto utamsaidia kuota, akapunguza madhara ya baridi, na pia atapata mwanga aweze kuona pale eneo la jirani alipo, maana kiza na mahala kama umo kuna wanyama na hivi, lakini pakiwa na mwanga kwanza wanyama hukimbia, na kinachotokea basi atakuwa ana uwezo wa kukiona. Kwa hiyo kawasha moto apate mwanga au nuru, alafu apate na joto. Famatakadat hatta ntafaa, huyu mtu aliyewasha moto kajitahidi kuwasha moto, ukawaka kidogo, halafu ukazimika. Kawasha moto kwa kusudio lake, lakini halafu ukazimika. Intafaat, ukazimika ule moto wake. Watarakathu fi dhalamin damisin wa khawfin shadidin, moto wake ule kuzimika ukamwacha yeye akiwa yuko kwenye kiza kinene, na kwa maana hiyo hofu yake inakuwa kubwa, anaogopa, yuko mahala mbali na watu, au kama wako wengi lakini wako mbali na watu, wanahitaji msaada wa ile nuru au mwanga, lakini moto umezimika, mwanga ukatoweka, wakabakia kizani vile vile, pahala panapotisha. Kwa hiyo kwa sababu moto umezimika, nuru haipatikani, hawa watu kwenye eneo hili wanakuwa wako kwenye hofu kubwa. Famatakadat hatta ntafaat, moto aliyowasha haukuwaka ila umezimika. Watarakathu fi dhalamin damisin, ulipozimika moto ukamuacha aliyeuwasha yuko kwenye kiza kinene. Wa khawfin shadidin, na akawa ana hofu kubwa sana kwamba yuko kizani usiku, hana msaada wa kuona huku na kule. Falamma adaat, alipouwasha ule moto wake ulipoanza kutoa mwangaza, dhau ikapatikana. Falamma adaat ma haulahu, ulipoanza moto wake ule kuwaka ukawa unamuangazia eneo lililomzunguka pembezoni mwake. Yani uliwaka moto alipowasha, halafu haukuchukua muda ukazimika. Ulipoanza kuwaka tu ukaangaza pembezoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, Allah akaiondoa nuru yao. Ni mfano, uzingatieni vizuri. Mtu kawasha moto, narun, moto, lakini moto ukawaka kidogo ukazimika. Allah anasema dhahaba Allahu binurihim, moto ulipozimika Allah kawaondolea nuru yao. Inawezekana upo moto wa kufuka, lakini hauna nuru ya kumwezesha mtu kuona. Kwa hiyo wakabaki baada ya nuru kuondoka, Watarakahum fi dhulumatin, Allah aliyewaondolea nuru yao akawaacha katika viza. Viza. Falamma anarat almakana, ule moto ulipoanza kumurika lile eneo alipo huyu mkokaji moto. Falamma anarat almakana alladhi hawlahu, ulipoanza kutoa nuru ukamurikia lile eneo lililomzunguka pembezoni mwake. Fa absara, akawa ana uwezo wa kuona masafa kadhaa anaona. Wa amina, akajisikia yuko kwenye amani kwa sababu anaona kinachokuja, anaweza kujitetea. Alipokuwa kwenye hali kama hii, kawasha moto ukakubali kuwaka, ukamurikia pembezoni mwake, kwa hiyo akajisikia yuko kwenye amani sasa. Wastanasa bitilka nar, akaliwazika sana kwa kuwepo ule moto. Almushia almudhia, moto unawaka, nuru yake imeenea kwenye lile eneo, kwa hiyo ana uwezo wa kuona. Alipofikia kisteji hii, keshawasha moto, anaona. Dhahaba Allahu binurihim, Allah akaiondoa nuru yao. Moto hata ukibaki, nuru ndo imeondoka. Kwa hiyo nuru ikiondoka hawezi tena kuona. Bimaana atfaaha Allahu bilkulliya, Allah aliondoa ile nuru yao totally, kaizima. Kwa hiyo wakabaki hawaoni, moto hauangazii. Fatalashat naru wa udima nuru, moto ukazimika, kwa hiyo nuru ikatoweka, ikakosekana. Moto ule wa kuwaka ulizimika, kwa hiyo nuru ikakosekana, wakawa wako kizani vile vile. Sasa kwa sababu moto umezimika, watarakahum fi dhulumati la yubsirun, Allah akawaacha wako kwenye viza hawaoni. Ni mfano. Sasa mfano wa wanafiki ni kama mfano wa mtu aliyefanya kitendo hichi, yuko mbali mahala tata kabisa, kakoka moto umsaidie, ukawaka, halafu ukazimika, akabakia kizani, haoni. Sasa tukiutafsiri huu mfano tukauleta kwenye uhalisia, mtu mnafiki kajidai kusilimu, kasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ni maneno, lakini ukishayatamka unadaiwa, unatakia uyatendee haki kwa kuyatia kwenye matendo maneno hayo. Usiyemwabudie yoyote isipokuwa Allah, na utamwabudu Allah kwa mafunzo ya huyu mjumbe aliyemtuma. Huwezi kumwabudu Allah kwa mtindo mwingine wa watu wengine. Ili umwabudu Allah ambaye unasema utamwabudu peke yake bila ya kumshirikisha, ili uwe umemwabudu ufate mafundisho ya mjumbe aliyemtuma. Ndio yakaambatishwa hayo maneno mawili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama ni maneno ya kutia saini mkataba au maneno ya kiapo cha utii, kuanzia leo sitamwabudu yoyote isipokuwa Allah, na nitamwabudu Allah kwa mafunzo ya mjumbe wake aliyemtuma. Ninamtambua Muhammad ni mjumbe wa Allah, kwa hiyo aliyopewa anifikishie mimi nitayachukua na kuyafanyia kazi. Ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa wewe kuyatamka alafu ukafanya tofauti, unafanya shere, istihzai. Sasa huyu anaambiwa mfano wake uko kama huyu aliyekoka moto, kwa sababu aliposema haya maneno akajidai kuwa anamuamini Allah na anamuamini mtume kuwa katumwa na Allah. Ilitakiwa sasa anyooke kama vile alivyoambiwa, aminu kama amana nasu, akakataa. Sasa kitendo chake cha kutamka maneno wanayotamka watu waliosilimu, akaonekana huyu ni Muislamu, ni kwamba kama kawasha moto, alikuwa kizani kwenye ujahili, sasa kapata mwanga wa kumwangazia kwenye mafanikio. Lakini mwanga ule ulipowaka kidogo tu, Akatengeneza mazingira ukazimika, umezimika mwanga ule, kakosa nuru ya kuonea, akabaki kizani vile vile. Kasilimu lakini kafiri, anatenda matendo lakini yako nje ya utaratibu au yako chini ya kiwango, hayakubaliwi. Kwa hiyo hanufaiki na ule mwanga, ni mtu wa kuwa muoga tu, mtu ambaye hutumia muda mwingi kwa mambo ya kujiweka salama, kujipa tahadhari, lakini tahadhari anayoifanya haina maslahi yoyote. Kama mtu ambaye yuko jangwani au yuko porini usiku, pori lina wanyama wakali, angalau wanyama ukiwasha ule moto, wanyama wakali hujua pale kuna binadamu, na binadamu ni mnyama mtata kuliko wote. Wanyama watakuwa wanapita mbali wakiona moto. Lakini ukae kizani, na kuna wanyama wengine kizani wanaona vizuri, ni rahisi wakaja wakakushambulia. Huko salama. Na ndio maana hapa ikaambiwa moto ulipozimika wakabakia kizani wakiwa na hofu. Sasa Muislamu ambaye haishi Kiislamu ndo kama mtu ambaye kakoka moto, lakini moto umezimika, haumsaidii, hana nuru ya kuonea. Anaamrishwa hatekelezi, anapokatazwa lile alilokatazwa ndo analopenda na anafanya. Haoni, sawa sawa na kwamba haoni, hana nuru ya kuonea. Falamma adaat ma haulahu, ule moto aliokoka ulipoanza kumurika maeneo ya jirani yaliyomzunguka, dhahaba Allahu binurihim, Allah akawaondolea nuru ya ule moto wao ukazimika. Watarakahum fi dhulumatin, akawaacha wakiwa kwenye viza, si kiza kimoja, viza vingi. La yubsirun, kwa hivyo hawaoni, hawana uwezo wa kuona. Wa abqahum fi dhulumatin kathifatin wa khawfin shadid, Allah akawabakisha baada ya kuondoka moto wao, akawabakisha katika viza vinene na wakawa wana hofu kubwa kuogopea maisha yao. Yatakhabbatuna fala yahtadun, wanahangaika hangaika lakini hawapati mwanga, hawaongozeki kwenda kwenye litalowasalimisha. Wanabaki na hofu, uoga, nyenzo ya kuwapa wao utulivu na amani imepotea. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, daraba Allahu lilmunafiqina hadha almathala, Allah amewapigia mfano wanafiki mfano huu. Fashabbahahum fi ishtiraihim ad-dalalati bilhuda, akawafananisha au akawashabihisha, Allah akawashabihisha wanafiki kwa ile biashara ya mbovu waliofanya. Wamekwenda kununua upotovu uliokuwa mbali, kumbe ndo wanautaka. Wamekwenda kuununua upotovu kwa kutupa ile hidaya, uongofu waliopewa. Uongofu waliopewa wao wakafanya ndo thamani, ndo pesa ya kwenda kununulia upotofu. Kama mtu kahangaika, kafanya kazi ya halali ngumu, pengine kabeba mizigo, halafu kapata pesa zake za halali kabisa, akenda akanunua gongo akanywa, au akanunua bangi akavuta. Pesa yake nzuri kaipata kwa halali kabisa, lakini anaitumia vibaya. Sasa na hawa wamenunua upotovu, kitu ambacho kilikuwa kimewekwa mbali nao, wamekwenda kuununua upotovu. Thamani walioitumia kununulia upotovu, alhuda, ni uongofu waliopewa wao, wamekabidhiwa hasa uongofu, sio wametamka shahada mbili, wakatupilia mbali shahada yao, wakenda wakatafuta mambo yenye kuwadhuru duniani na akhira. Kwa hiyo kawapigia mfano kwa biashara yao hii waliofanya. Wasairuratihim baada albasirati ila alama, na mfano aliyowapigia Allah watu hawa ni kule kubadilika kwao baada ya kuwa walikuwa wana uoni wa moyoni, Allah akawasifia wamekosa uoni, hawaoni. Kwa hiyo akawashabihisha na vipofu.
Walikuwa wanaona, lakini Allah asema wamekataa kule kuona, kwa hiyo wamekuwa vipofu. Kwa hiyo kawashabihisha Allah wanafiki baada ya kuwa walikuwa nayo hidaya, lakini hawaendi sawa, hawakuongozeka. Walikuwa wana uoni wa moyoni, wanaona, lakini wakakataa kuona, wakaishi kama vipofu. Kawashabihisha Allah watu hawa biman istawqada nara, kwa mtu ambaye kawasha moto. Falamma adaat ma haulahu, ule moto ulipoanza kummurikia eneo la jirani pale alipokaa, wantafaa biha, akaanza kupata manufaa yake ule moto, kwamba ulikuwa ndo unamwangazia, anaona. Na kama ni kwenye baridi, moto ule ukapunguza baridi, akajihisi joto, anaota moto pale alipo. Lakini sasa mabadiliko yakatokea. Fataanasa biha, aliliwazika mtu huyu pahala pagumu kwa ule moto aliyowasha, baridi imepungua na akawa anaona, kaliwazika kwa kupata moto. Wa absara ma an yaminihi wa shimalihi, akawa ana uwezo wa kuona kuliani kwake na kushotoni kwake, mbele yake na nyuma yake. Fabaina huwa kadhalika, lakini mtu alipokuwa yuko kwenye hali nzuri kama hiyo, ana mwanga unamurikia na pahala kwenye baridi joto limepungua, yani baridi imepungua kwa joto. Alipokuwa yuko kwenye hali hiyo, idhtafaat naruhu, tahamaki ule moto wake ukazimika. To kama huyu kaja kutamka shahada, akaonekana mtu mwema, anaenda kwenye njia ya kheri, akaona njia hii mie si chaguo langu, akatoka akaiacha. Kwa hiyo ule mwanga uliokuwa unamwangazia pale, tafaat naruhu, moto wake ukazimika. Wasara fi dhalamin shadidin, akawa sasa yuko kwenye kiza kinene, kiza hawezi kuona hata hapo mbele yake. La yubsiru wala yahtadi, kwa hiyo hawezi kuona na pia hawezi kuongokewa. Moto ukizimika anashindwa kujua kinachotokezea kusini au kaskazi au mashariki au magharibi. Kwa hiyo hana guidance, hana mwongozo. Fakadhalika haulai almunafiquna, basi hivi ndivyo ilivyo hali ya hao wanafiki. Fi istibdalihim ad-dalala audan au audan anil huda, hali yao iko kama hivi kwa kule kubadilisha kwao kwenda kuutaka upotovu kama ni mbadala wa uongofu waliopewa. Wao walipewa uongofu, wakenda wakautupa, wakatafuta upotovu ndo wakang'ang'ania wao. Mfano wao ndo unakuwa kama hivyo. Wastihbabihimul ghayya anir rushdi, ule upotofu ndo wakaupenda kuliko uongofu waliopewa. Uongofu wakautupilia mbali, wakenda wakautafuta upotofu, wao ndo wakawa wanaishi nao. Wa fi hadha almathal, na katika mfano huu, dalalatun ala annahum amanu thumma kafaru, hii ni dalili ya kwamba mwanzo walipotamka matamko ya kukubaliana na Mola wao walishakubalika kuwa wako kwenye imani, walikuwa wanahesabika ni waumini. Thumma kafaru, halafu wakaikana imani yao, wakaishi kama wanavyoishi makafiri wengine wa kawaida. Kwa hiyo walipata nuru ya imani, halafu wakaikataa, wakaipoteza kwa maksudi. Walidhalika dhahaba Allahu binurihim, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema kaiondoa ile nuru yao, kile kilichokuwa kisaidizi kwao walipokikataa kikaondolewa. Watarakahum fi dhulumati shakki walkufri wannifaqi, Allah akawaacha kwenye viza vingi kwa mpigo, wana kiza cha shaka, yale mambo ya haki kutoka kwa Allah wanashaka nayo, hawayaamini vizuri, hicho kiza kimoja. Walkufri, halafu wanaishi wakiwa wapinzani, yale wanayoyakubali waumini kwa wao ni kinyume, wanayakataa. Kiza cha pili. Wanifaqi, halafu kujipamba wakasema sisi ni Waislamu, kumbe sio Waislamu, wakawa na tabia ya unafiki, wanadhihirisha kingine lakini wamefutika nyoyoni kitu kingine, na huo pia hicho ni kiza. La yahtaduna ila sabili khairin, Hawawezi kuongoka kwenda kwenye njia ya kheri. Njia ya kheri wanapita wenye kuiona, wao wameikataa, wanapita njia ya shari. Wala yaarifuna tariqa najati, wala hawawezi kuijua njia ya kuokoka mbele ya Allah. Wafanyeje mpaka waende kwa Mola wao wakiwa wako salama? Hawajui, hawajui lipi linalostahiki wao wafanye ili waishi hapa wawe wameridhiwa, na wakiondoka wakenda kwa Mola wao wawe wameenda salama, wameridhiwa vile vile. Hawajui. Sasa kama wamekosa nyenzo ya kuwafanya waishi vizuri, mfano wao ukabakia summun, wana kitu kinaitwa asamamu, viziwi. Ai, maana yake hum kasumu la yasmauna khairan, watu hawa ni kama watu viziwi, japo masikio wanayo, lakini hawaisikii kheri kwa kupitia masikio yao. Wanayo masikio, lakini kama hayana uwezo masikio yao kuisikia ile kheri ikizungumzwa. Bukmun, pia watu hawa wanaishi kama mabubu, yani kalkharasi, ni kama mtu bubu, anaishi mtu kama bubu. La yatakallamuna bima yanfa'uhum, midomo yao haiongei mambo yenye manufaa kwao, hawaongei kheri, wanaongea mambo mengine, lakini hawaongei kheri wanapoongea. Umyun, pia ni kama vipofu, macho wanayo lakini ni kama vipofu, kwa sababu wanaishi kal ama au kal amyu, kama mtu kipofu vile anaishi. La yubsiruna alhuda, uongofu upo mbele ya macho yao, lakini hawauoni, hawauoni uongofu. Kile utakachokiona wewe uongofu, kwa wao ni upotovu. Wanafanya mambo kinyume nyume, juu kwao ndo chini na chini kwao ndo juu, mbele kwao ndo nyuma na nyuma ndo mbele kwao. Kweli kwao wao ni uongo na uongo kwao ndo kweli. Hawaoni uongofu. Wala yatabiuna sabilahu, wala siku zote wanapoishi duniani watu hawa hawaifati njia ya uongofu. Uongofu utabakia mbali na wao wanapita mbali. Fahum la yarjiun, kwa hivyo watu hawa, kwa sababu hili ni chaguo lao la maksudi, usitegemee kwamba watarudi kwenye haki siku moja. La yarjiun, hawawezi kurudi kwenye haki, wataishi hivyo hivyo na Allah anawapururia mpaka muda unaisha, anafikwa na mauti, anakufa vibaya. Maisha yote atakayoishi ataonekana Muislamu kwa sababu ndivyo alivyojitangaza mbele ya watu, lakini siku zake ndo zinaenda moja moja hivyo, inaondoka Jumatatu, inakuja Jumanne, inakuja Jumatano, siku zake ndo zinaisha hivyo. Zikimalizika ndo anaondoka akiwa na hali mbaya. Fahum la yarjiun, watu kama hawa hawawezi kurudi. Yani la yarjiuna amma hum fihi, la yarjiuna amma hum fihi min alghayyi wadhalali, hawawezi kutoka kwenye yale walionayo, mambo ya upotovu. Wanaishi katika njia sio ya sawa na wanafanya mambo yasiyokuwa ya haki, mambo ya batili. Thumma thanna taala, halafu akafuatisha Allah mtukufu baada ya mfano huo wa kwanza wa mtu aliyekoka moto, halafu Allah akafuatisha bitamthilin akhar, akapiga mfano mwingine, lahum, kuwapigia watu hao hao, ziyadatan fil kashfi wal idahi, kama ni nyongeza katika kuweka wazi mfano aliyoutoa, kuweka bayana, kaufunua mfano mwingine akauweka wazi, watu wapate kufahamiana kwamba mtu wa aina hii anakuwa ni mtu wa aina fulani. Faqala, akasema Allah kwenye mfano wa pili, au kasayibin minas samai, au kama si mfano wa aliyekoka moto, mfano mwingine kwa watu hawa, kasayibin minas samai, ni kama wingu liliopo hapo juu, wingu la mvua.
Mfano wa watu hawa, kasayibin minas samai, ni kama mfano wa wingu liliopo juu, wingu lililobeba maji la mvua. Au mathaluhum, yani au kama si huo mfano huo wa kwanza, ni kunogesheni kupe mwingine mfano wao mwingine. Fi hairatihim wa taraddudihim, katika kule kutangatanga kwao na kutaradadi kwao. Kamathali qaumin, ni kama mfano wa watu, asabahum matarun shadidun, watu katika safari zao vile vile njiani wakakumbana na mvua kubwa, wamekutana na wingu wakanyeshewa na mvua kubwa njiani. Azlamat lahu al-ardu, wingu lile ambalo lilikuwa lina mvua limetia kiza hapa ardhini. Yani usiku kama hata kama una mwezi, usiku wa mbaramwezi, juu kukitanda wingu, kwa lugha yetu sisi ya hali ya hewa tukisema overcast, yani wingu limetanda kote, kila unakotizama juu wingu limetanda, huoni nuru ya nyota wala ya mwezi. Hapo pahala patakuwa na kiza kibaya. Sasa mfano wa pili wa watu wanafiki ni kama watu wanaosafiri wako nje ya mji wao, wakakutana na wingu kubwa likatia kiza katika ardhi lile wingu, na linanyesha mvua. Si mvua tu, wa aradat lahu samaa, juu hapo mawinguni kuna waka radi, si za kitoto. Mvua inanyesha na kuna piga radi, na wao wako majangwani huko. Aradat lahu samaa, mvua inanyesha na kwenye mawingu kuna piga radi. Mashubin bilbarqi waradi, wingu hili limeambatana na umeme au umwesa na radi zinapiga. Wasawaiq, na ile milio mikubwa mikubwa ya radi ile mipasuko mipasuko. Wasafiri hawa wako mbali na nyumbani, wanakokwenda hawajafika na nyumbani wameshaondoka ni mbali. Njiani wakakutana na wingu la mvua lina radi na umeme au mweso. Fi, kwenye eneo hili walilo lililofunikwa na wingu, dhulumatun, kuna viza vingi, waraadun, na radi zinarindima, wabarqun, na umeme umwesa ule unawaka. Wako hapo. Mfano wa wanafiki. Mfano mwingine huu, kama wasafiri walioko njiani wakakutana na wingu la mvua limefunika ardhi, kiza, halafu pamoja na mvua kuna radi na kuna umeme. Fi dhalika sahabi dhulumatun dajia, kwenye hilo wingu kuna viza vinene. Wa ra'dun qasif, na radi zinapasuka tu zinapiga. Wa barqun khatif, na umeme ambao mkali kwenye macho yao. Sasa hali yao wasafiri hawa, yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi, msaada mkubwa wanaojisaidia wenyewe, wanajalia vidole vyao ndani ya masikio yao ili wapunguze ule ukali wa milio ya radi. Hivi kweli radi ipasuke, ukiweka kidole sikioni ndo kinazuia? Lakini ndo huduma ya mwanzo walionayo ili kupunguza makali ya sauti ya radi, wajipunguzie woga, wanatia vidole vyao masikioni mwao, minasawaiqi, kutokana na mipigo ya radi ile. Yadauna ruusa asabiihim, wanaweka ncha za vidole vyao, fi adhanihim, kwenye masikio yao, lidafi khatari sawaiq, ndo wanaona wanajikinga na hatari ya radi. Yani kama inapiga we huna miadi nayo, lakini angalau ile sauti yake ipungue, usitishike sana. Wadhalika min farati dahsha, hii ni katika woga uliopitiliza. Mtu kafika pahala Kwa kweli yuko katika woga mkubwa. Walfazai, tena wako katika mfadhaiko, wamefadhaika. Kaannahum yadhunnuna anna dhalika yanjihim, kama kwamba wanadhania wenyewe wakifanya hivyo kupunguza ukali wa radi kwa kudhibiti masikio yao, wanafikiri kama wataokoka vile. Wakati radi ikipiga, hata ukitia nta humu ndani ya masikio, wewe ndo unakufa tu, si inapiga tu juu, wewe unaipunguza sauti yake masikioni mwako. Wenyewe wanaona ndo kama wamejisaidia, watasalimika kwa kuweka vidole masikioni. Maana ukifa maji baharini unayakamata yale maji kwa nguvu zote, lakini maji huwezi kuyakamata, utakwenda chini tu, haswa kama hujui kuogelea. Sasa na ukiwa katika hali kama hizi, hatua ya kwanza utakayochukua ni kudhibiti masikio, upunguze ukali unaosikia wa sauti. Unadhani kama unapata nafuu kidogo. Hadhara almaut, wanafanya hivi kwa kutahadhari kifo. Lakini kifo kama wameandikiwa haiwasaidii kuweka vidole masikioni. Yaani wanaweka vidole masikioni khashyata almauti min tilka sawaiqi almudammira, wanaweka vidole masikioni kwa kuogopa mauti kutokana na zile radi za kuangamiza kali kali zinazopiga pale. Wallahu muhitun bilkafirin. Kamalizia Allah kwa kusema Allah amewazunguka makafiri kila upande, anawajua inside out, upside down, anawajua vizuri. Na mfano huu unao maana yake kwa mtu aliyesema ni Muislamu. Muislamu anaamini katika zile nguzo za imani sita, anamwamini Allah, anaamini malaika wa Allah, anaamini vitabu vya Allah, anaamini mitume wa Allah, anaamini siku ya mwisho, na anaamini kudra ya Allah kwenye mambo ya kheri na ya shari, yote yanatokana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo likitokezea la kuogopa, maumbile yatamfanya aogope, lakini kuogopa kwake hakuwezi kupangua makadirio kwenye hiyo kadari ya Allah. Alilopangiwa limfike litamfika tu. Sasa kwa mumin anazo adhkari mwenyewe, atajiliwaza kwa kumdhikiri Allah, kumuomba msaada, kumtaka mwongozo na vitu kama hivyo. Anakuwa akafanya kheri. Hata likimfika la kumfika akiwa yuko vizuri, anaondoka vizuri pia. Lakini kwa watu hawa wao hawanufaiki na hizo adhkari. Sasa wanachukua tahadhari kwenye njia ambazo haziwezi kuwapa msaada. Radi inapiga, unatia kidole masikioni. Itakusaidia nini kidole sikioni wakati radi ikianguka pale? Sasa hawa, kama Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani kwao ikisomwa wanasikia kama mapigo ya radi, hawawaidhiki. Yani kama ni kukasirika watakasirika, huyu bwana mawaidha yake mabaya, shoti atuseme. Yani wewe ukiongea anahisi unamsema yeye tu. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim sayha, ile sauti ya Qur'ani, ukisema maneno ya Qur'ani ukayafasiri kwa maana inayoeleweka ya Qur'ani, mtu kama huyu huona unamsema yeye, anakasirika. Wa idha tutla, Mtume ameambiwa, wa idha tutla alaihim ayatina bayinatin, unapowasomea hawa watu aya zetu ziko wazi wazi zinaeleweka, unawasomea kama tulivyokushushia. Ukiwasomea hawa watu aya zetu, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utagundua kwenye nyuso za watu wanaopingana na sisi, utagundua chuki, wamekasirika, hawajaridhika, wanapanga wakufanyeje. We unasoma aya, yeye anakasirika au wao wanakasirika, wanakaa wapange tumfanye nini huyu. Unasoma aya, lakini yeye ile aya inampeleka mbali na kule unakokwenda wewe. Ye wao wanaona mengine tofauti na unayoyaona weye. Aya tu, si maneno yako. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, watu kama hawa Huwa wanakaribia wawavamie wale watu wanaozisoma aya zetu. Kama kuna watu wanazisoma aya za Allah kwa kuziamini, kuna wengine wako tofauti, wanazitafsiri vingine kabisa, wanaelewa tofauti na vile ambavyo wanaelewa walioamini. Qul, sasa wewe mtume wetu, watu kama hawa ukiwakuta waambie hivi, aunabbiukum bisharri min dhalikum, hamtaki ni kujulisheni jambo baya zaidi kuliko hili mnalolichukia? Hamtaki ni kujulisheni jambo baya zaidi kuliko hili mnalolichukia? Annaru, jambo baya zaidi ni moto, yani mtaenda motoni. Baya zaidi kuliko kuchukia haya maneno tu yakisomwa, annaru ni moto. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, Allah amewaahidi makafiri wote moto. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishia motoni. Sasa aya anasoma mwingine, anazielewa kwa manufaa yake, yeye anaona nimeletewa kitu kizuri, muongozo, lakini mwingine anakasirika kwa aya hiyo hiyo. Wewe ukiielewa kwa sura ya kulia, yeye anaielewa kwa sura ya kushoto, anakuchukia wewe unayoisoma. Sasa hii ndo mfano. Aya akisikia kwake yeye kama radi imepiga radi, ule mwongozo unaopatikana kwenye aya kwake yeye inakuwa ni kama ule umwesa umewaka. Mnanifahamu eh? Mwongozo fulani unapatikana kwenye aya ikisomwa, waumini wanaongozeka kwa ule mwongozo. Hii aya inanielekeza hivi, inanitaka nifanye hivi. We unaona. Yeye mtu kama huyu kuona kwake ni pale iliposomwa tu ile aya. Ndo maana ya umeme eti umwesa, kwani unachukua second ngapi kuwaka? Ni fraction of second, haitimii hata second, kama flash ya kamera tu vile. Ndio eh? Sasa ukiwaka ule umeme wap, pale umewaka, hata kuwe na kiza kiasi gani, yani shindano unaiona chini inang'ara, ukionyeshwa kwa ule umeme mdogo unaona mara moja tu, lakini ukizimika na wewe ndo huoni tena. Ili uone, si unahitaji nuru? Hasa nuru ya umwesa haidumu, yani inawaka na kuzimika. Kwa hiyo Muislamu mwenye imani haba kama hawa, yeye kama kuona anaona pale aya inaposomwa tu, vile ikisomwa yeye ndo anafahamu. Akishanyamaza msomaji, na yeye keshasahau kila kitu, haoni tena. Mnafahamu huo mfano? Kwa hiyo nuru ni ule mwongozo unaopatikana kwenye aya. Radi ni yale makamio ya Allah, maneno makali ambayo mtu huwa anayachukia. Mtu anayachukia yeye kwake yeye kama radi imepiga vile, anaishi kwa woga hapa duniani. Sasa yeye adui yake humuona yule anayesoma maneno, basi sikamkamate huyo aliyoyaleta, si ndo awe adui yako wa kwanza? Na ni kweli adui yake, kwa sababu Allah anawaita watu hawa maadui zake. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nari wa hum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah ndo hawa watapelekwa motoni, hali ya kuwa wameorodheshwa. Umma zote watu wenye makosa yanayofanana wanawekwa kikundi kimoja, wanapelekwa motoni. Wameishi na Mola wao kiuadui, hawakuyapenda yale aliyowaagiza, wameyapenda yale aliyoyakataa. Kwa hiyo wakaishi wao na Mola wao kiuadui, uadui tu. Sasa ndo wakapiga huu mfano, maneno yake Allah yakisomwa kwa wao kama radi, nuru ya muongozo inayopatikana wao kwa wao ni kama umeme, kama wanaona wanaona kidogo, ikizimika ndo hawaoni tena, wanasubiri pale pale. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah amewazunguka makafiri, anawajua vizuri. Jumlatun i'tiradhiya, hii ni jumla iliyoingilia kati. Wallahu muhitun bilkafirin. Wallahu ta'ala, maana yake Allah mtukufu, muhitun bihim biqudratihi, amewazunguka kila upande kwa uwezo wake, hawawezi kumponyoka wala hawawezi kumfanyia mapinduzi wakasema tumechoka naye tutamuondoa madarakani.
Hawawezi kumpindua Allah. Amewazunguka kwa uwezo wake kwa kila upande. Wahum tahta iradatihi, na wao hata wakijiona wana nguvu wako kwenye irada ya Allah, yani anachotaka Allah ndo kitakuwa, sicho anachotaka wao. Wahum tahta iradatihi wa mashiatihi, hawa watu wako chini ya irada ya Allah. Irada ni jambo ambalo Allah analitaka ndo linalokuwa. Wa mashiatihi, pia mashia ni jambo analolitaka Allah, analolitaka ndio linalokuwa. La yafutunahu, hawawezi kufutu au kumwendea kinyume Allah, wakafanya tofauti na anavyotaka. Kusema kama yeye kapanga hivi, sisi tunapangua tunapanga vingine. Alivyopanga Allah ndo itakuwa hivyo hivyo, na wanavyopanga wao hawawezi kufanikiwa. Kama la yafutu man ahata bihi al-a'da min kulli janibin, hawawezi kumponyoka Allah kama ambavyo hawezi kuponyoka mtu aliyezungukwa na maadui zake kila upande, wamemweka kati. Kazungukwa na maadui zake kila upande, yeye mtu mmoja yuko katikati, anabaki ajisalimishe, hana jinsi. Kwa hiyo na hawa maadui wa Allah ambao ni viumbe wake mwenyewe, amewazunguka kila upande, hawawezi kumshinda. Alafu akatoa tafsiri au ufafanuzi kwenye maneno yanayofuata. Allah akasema, yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ule umeme unaowaka unakaribia upofue macho yao. Yani nuru ile inayoonekanwa kwenye miongozo ya aya za Allah kwa wao inakuwa kubwa sana, na nuru ikizidi inaweza ikapofua jicho, kwa sababu jicho limewekewa kiwango cha nuru, litafanya kazi chini ya nuru kiasi hichi. Ikizidi jicho liko mashakani, linaweza likadhurika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuru ya uongofu kwenye aya za Allah kwa makafiri au hawa wanafiki inakuwa ni kubwa kwao kama umeme. Kwa hiyo inakaribia hii nuru ipofue macho yao kwa ukubwa wake. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ule umeme ukiwaka au umweso ule ukiwaka pale walipo unakuwa ni mkubwa kwao, unakaribia upofue macho yao. Yuqaribu albarqu lishiddatihi wa quwwatihi, ule umwesa ukiwaka kwa sababu ya nguvu yake na ukubwa wake unakaribia, wa kathrati lamaanihi, na ule wingi wa ung'araji wake unakaribia ukubwa wa nuru hii, an yadhhaba bi absarihim, itoweshe uwezo wao wa kuona. Inakaribia hii nuru ikiwaka iwapofue macho. Fayakhudhuha bisuratin, nuru hii inakaribia iyachukue macho yao haraka sana, wawe vipofu. Kwa muumini inakuwa sawa tu, uwezo wake umepimwa, anaweza kuchukua sauti ya radi, masikio yake yanahimili na macho yake yanaweza kuhimili nuru inayotoka kwenye zile radi, kwenye wingu lile. Muumini anaweza, anaefodi, lakini watu hawa wao hawawezi, wanashindwa. Mwanga ukitoka kwao wao mkubwa unawadhuru, sauti ya radi ikipiga kwa wao kubwa inawadhuru, na ndio maana huwa wanapanda tempa wakakasirika, kamata huyo, piga huyo, ua huyo, funga huyo. Kosa lako unasema maneno asiyoyapenda, yanawaudhi, ni kama radi kubwa na umeme mkali kwao. Kullama adaa lahum mashau fihi, zingatieni vizuri hiyo mifano eh? Pale walipo hawa watu jangwani, usiku, kuna wingu la mvua, mvua inanyesha, halafu kuna kwenye wingu kuna radi na umwesa. Kwa sababu ni wasafiri wanatembea, kullama adaa lahum, ule umweso ukiwaka kule jangwani, kila ukiwaangazia, mashau fihi, hupiga hatua wakatembea kwenye ile nuru. Yani kama kiza kabisa kimeingia totoro, mtu hajui hata akanyage wapi, pengine njia iko very rough, Kwa hiyo atasimama pale pale alipo. Nisije nikenda huku naona kama kuna shimo huku nikatumbukia shimoni. Nisije nikenda huku naona mnaona kama kuna miba hivi, hebu nisubiri ule umeme ukiwaka nione hapa hatua yangu nyingine nipige wapi. Kwa hiyo anasubiri pawake ule umeme. Hasa kullama adaa lahum, kila ukiwaka ule umeme ukiwamurikia, mashau fihi, wanaona kidogo wanatembea kwenye mwanga wa ule umeme uliowaka mara moja. Sasa kumbe huku kuzuri, anasogea mbele kidogo. Mnafahamu eh? Ndo mnafiki huyo. Akiishika aya hiyo kaijua mpaka itatoka maji anavyoikariri sana. Kwa hiyo akipata mwanga kidogo husogea mbele kidogo pale alipoona tu. Kullama anara lahumul barqu, kila ule umwesa ukiwatolea nuru, ukiwaangazia. Kullama anara lahumul barqu tariqa, ule umwesa kila ukiwaangazia njia yao pale walipo kizani, mashau fi dawihi, hutembea kwa kuutumia mwanga wa ule umwesa, unawasaidia kidogo sana vile ukiwaka wanatembea kidogo. Wa idha azlama alaihim, lakini pakishaingia kiza, ukizimika ule umeme, qamu, na wao wanasimama, ngojea kwanza, hapa hatujui twende wapi, sijui nikanyage wapi, anasubiri kwanza. Mwendo wake unakuwa wa mashaka. Ukiwaka anasogea kidogo, ukizimika anasimama pale pale alipo, anasubiri tena uwake, aangalie aende wapi. Wa idha ikhtafa albarqu, ule umwesa ukizimika, wafatara lamani, na ule mwale wake ukawa hauonekani umezimika, wakafu ani sairi, wao wanasimamisha mwendo, hawatembei, anasimama kama alifu pale pale alipo. Wathabatu fi makanihim, wanathibiti kwenye nafasi zao pale pale waliposimama, kwa sababu ni kiza, anaogopa kuja kwenda mahala akatafuta madhara mengine. Ukiwaka anaona niende wapi, anakwenda kidogo. Ukizimika anasimama pale pale alipo. Wa fi hadha, katika mfano huu lugha iliyotumika taswiru lima hum fihi min ghayati tahyiri waljahli. Aya hii mfano aliyoupiga Allah unatupa sisi taswira wa hali walionayo, taswira ya hali walionayo wanafiki. Min alhaira, ni kwamba watu hawa hawana mwongozo, wanatangatanga tu, wameemewa. Waljahli, tena wako kwenye ujahili, wajinga, hawana elimu, maarifa yao kwenye haki ni madogo sana, wanaishi kienyeji yenyeji tu wanavyotaka wenyewe. Ndo taswira iliyopo hapa. Waumini wananufaika na hizo radi, huo umwesa, mvua, wananufaika. Lakini kwa watu wengine hivi vitu vinakuwa kwa wao ni mashaka makubwa. Fa idha sadafu min albarqi lam'atan, wanaposadifu ule mwale wa umeme ukiwaka vile, ukiwaka tu, ma khaufihim, pamoja na hofu walionayo, an yakhtafa absarahum, kwamba umeme unaweza ukawapofua macho, lakini ukiwaka tu wanatumia fursa kwa sababu wameona. Ukiwaka umeme ule, ile second unayowaka, intahazuha fursatan fakhatau khatawatin yasira, huwa wanatumia fursa ya kuwaka kwa ule umeme wakaweza kutembea hatua chache kutoka pale waliposimama. Ukiwaka wanaona, kwa hiyo wanasonga mbele kidogo, hatua chache, mpaka hapa wanahisi basi, wanasimama, wanasubiri uwake tena. Wa idha khafiya, ukizimika ule umeme, wafatara lamaanihi, miale yake ikawa haipo, imekata. Waqafu ani sairi, wanasimamisha kutembea, hawatembei kwanza, wanasimama. Kwa hiyo wao manufaa wanayoyapata kwenye Qur'ani ni machache, kwa muda mchache. Muda mwingi sana wao wanatumia akili zao za kuzaliwa, Na rai zao na uzoefu kutokana na mazingira wanayoishi. Ukiwaka wanatembea kidogo, ukizimika wanasimama walipo na yao. Wathabatu fi amkanihim khashyata taraddi fi hufratin, ukizimika ule umwesa kule jangwani, wanasimama kama walivyo kwa kuogopea kuja kuingia kwenye mashimo, njia mbaya. Anaogopa nisije nikatembea hapa nikatumbukia kwenye korongo, nisije nikatembea hapa nikaingia kwenye miba, nisije nikatembea hapa nikafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wao manufaa wanayoyapata kwenye hidaya ni machache, kwa sababu wanayo macho ila hayaoni, wana masikio lakini hayasikii, wana nyoyo lakini hazizingatii kitu. Ni kama mabubu, kama viziwi, kama vipofu vile. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, aya inamalizia hivyo. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, angewapofua macho yao na akawaondolea usikivu wao. Angewaondolea usikivu wakawa viziwi moja kwa moja, si hawataki kusikia. Kama Allah angetaka awape adabu hiyo angefanya. Angewaondolea uwezo wa kusikia wakawa viziwi, maana haya masikio hayana maana. Na angewaondolea uwezo wa kuona wakawa vipofu kweli kweli, kwa sababu macho hayana maana kwao. Angetaka Allah angewafanyia hivyo. Kuna aya nyingine kwenye sura ya 7 Allah amesema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeiandalia jahannam wengi katika majini na wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, tumewaumba na nyoyo lakini nyoyo zao hazifahamu chochote, hawazingatii. Walahum adhanun la yasmauna biha, tumewapa masikio lakini hawayasikilizii kitu, hayawanufaishi, hawasikilizii masikio yao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, tumewapa macho hawaonei hayo macho yao, hawayatumii vizuri. Ulaika kal an'ami bal hum adallu, hawa ni kama wanyama tu wengine, kama mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo. Bal hum adallu, lakini hawa wanadamu wao wamepotea zaidi. Wale wanyama vile ndo tulivyowaumba, pale tulipowaweka wao hawajachupa mipaka, ndivyo walivyokadiriwa. Lakini binadamu hakukadiriwa hivi kama mnyama. Hawa binadamu hawa ambao hawatumii vizuri viungo vyao kama moyo, masikio na macho, wanaishi kama wanyama. Bal hum adallu, lakini wao binadamu wanakuwa wamepotea zaidi, wako zaidi ya wanyama, wako chini ya wanyama. Ulaika humul ghafilun, hawa ni viumbe walioghafilika, wamepotea kwenye majukumu yao, hawakukaa kwenye lengo la kuumbwa kwao. Wanadamu, lakini ule ubinadamu wana utusi, hawajavaa uhusika, wako ovyo ovyo tu. Kwa hiyo kama Allah angetaka kusema hivi viungo nimewaumbia lakini hawavitumii, havina kazi, bora niviondoe, angetaka angefanya hivyo, ukabakia we bubu, kipofu, kiziwi, chizi, huna akili, maana moyo hauna mazingatio yoyote. Ungebaki hivyo tu, hukuwa na maana ya kuumbwa binadamu. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, la dhahaba bisam'ihim, angewaondolea usikivu wao, wa absarihim, na angewaondolea uoni wao, wangekuwa hawasikii na hawaoni, kwa sababu hivi vitu wanavyo hawavitumii. Yani maana yake, lau arada Allahu, kama Allah angetaka, lazada fi qasfi radi, angezidisha yale mapigo ya radi, sauti ya radi ikawa kubwa zaidi kuliko uwezo wa masikio yao kusikia. Fa asammahum wa dhahaba bi asma'ihim, akawafanya viziwi, kwa sababu sauti ikikithiri inaweza ikapasua ear drum, ngoma ya sikio, na ikipasuka ngoma ya sikio we husikii. Sikio lako limeumbiwa kiwango maalum cha sauti, ndo unaweza ukasikia. Ikizidi madhara kwako. Waingereza wanasema anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kiwango kina madhara. Kwa hiyo wewe una kipimo, mwanga kiasi fulani unatosha, ukizidi unapofuka.
Ndio maana wachomeaji hao wa magrili unaona wanavaa vioo vya kiza. Mwanga ule kama anaangalia kwa macho makavu hachukui duru, anapofuka macho. Mnafahamu hivyo? Sasa kama Allah angetaka zile radi ambazo wanatia vidole masikioni kukimbia sauti yake, angezidisha sauti mpaka zikapofua, zikaharibu masikio yao. Radi zingefanywa kubwa zaidi mpaka masikio yao yakashindwa kuhimili, yakapasuka, wakawa hawasikii. Wa fi dhawi albarqi, pia angetaka Allah angezidisha mwanga wa ule umeme ukawa mkubwa zaidi kuliko pale unavyoonekanwa. Faamahum wa dhahaba biabsarihim, ukawapofua ule mwanga, uoni wao ukatoweka. Kama Allah angetaka angefanya hivyo, lakini kaviweka kila kitu kwa kipimo. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Mengi tunamfanyia Allah, lakini ana subira, na ndio maana akasema yeye yuko pamoja na wenye subira, inna Allaha ma'a sabirin. Tunamuudhi, anaghadhibika, lakini anadhibiti ghadhabu zake. Ingelikuwa kila akighadhibika anachukua hatua, tungekuwa tushamalizika sote duniani, hakuna mtu hapa. Walau yuakhidhu nnasu, walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Kama Allah angekuwa anamuadhibu kila anayekosea pale pale anapofanya kosa, asingebakia hata mtu mmoja anatembea juu ya ardhi hapa, mngekuwa mshaangamia zamani. Lakini anayasubiria makosa yenu mpaka kwenye muda maalumu. Ukifika huo muda ndo tutaonana. Ana subira kubwa sana Allah. Ndio maana akatumia neno wala ushaa. Kama angetaka uwezo wa kufanya hivyo anao, lakini anakupururieni tu, nyendeleeni tu, iko siku tutaonana, tutamalizana huko mbele. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kila kitu anaweza. Innahu ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, qadirun ala kulli shay, kila kitu anaweza. Yani hata haya anayoyasema hapa anaweza kufanya. Binadamu wamechosha, hawana haja na mimi, wamenikataa na wafutilia mbali. Ya ayuha nasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Enyi watu, Allah anasema kwenye aya nyingine Suratu Fatir, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni wahitaji sana kwa Allah, mnahitaji mambo mengi kwake. Antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu, tena ni mwenye sifa mzuri, hamuwezi kumchafulia jina wala sifa zake. Yeye yuko kama alivyo, fanyeni mtakavyofanya, jeuri yenu inarudi kwenu wenyewe, hamuwezi kumdhuru Allah kwa chochote. Iyasha, kama angetaka Allah, yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid, angekufyagieni nyote dunia nzima, akaleta viumbe wengine wapya wasio kama nyinyi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hili kwa Allah halishindi hata kidogo, jambo jepesi sana kwake. Mmepitiliza, mmechosha. Angetaka angekufuteni nyote mara moja, akaleta viumbe wengine wapya, hata wa design nyingine wasiokuwa kama nyinyi angeleta. Lakini kaamua basi na yaende hivi kwa muda maalumu, kaandaa siku ya mkutano mkuu, tathmini, hisabu na malipo, kila mmoja alipo yalichofanya. Anavumilia maudhi ya viumbe wake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kila kitu anaweza. Innahu ta'ala, hakika yeye Allah mtukufu, qadirun ala kulli shay, anaweza kila kitu. La yu'jizuhu ahadun fil ardi wala fis samaa, hakuna yoyote anayeweza kumshinda Allah hapa ardhini wala mbinguni, hakuna anayeweza kumshinda Allah. Qala Ibn Jarir, mwanachuoni Ibn Jarir amesema, innama wasafa ta'ala nafsahu bilqudrati ala kulli shay, Allah amejisifia mwenyewe kuwa ni muweza juu ya kila kitu. Fi hadha almawdhi'i, kwenye aya hii mahala hapa.
Sa innahu ala kulli shay'in qadir. Amejisifia Allah anaweza kila kitu, chochote utakachokadiria wewe yeye anaweza. Liannahu hadhara almunafiqina ba'sahu wa satwatahu. Amemalizia maneno haya kwenye aya hii kwa sababu alishawaonya, amewatahadharisha wanafiki huko juu nyuma, adhabu yake ni kali na nguvu yake ni kubwa, akimtia mkononi kiumbe wake hawezi kumponyoka. Wa akhbarahum, halafu akawajulisha hao viumbe wake hao aliowaonya, annahu bihim muhitun, nyuma huko keshawaonya kwamba amewazunguka kila upande, hawamdanganyi, anawajua kila upembe. Wa ala idhhabi asma'ihim wa absarihim qadirun, kamalizia kuwaambia kuwaondoshea usikivu wao na uoni wao, hilo jambo anaweza, anaweza. Kwa hiyo kamalizia kusema kila kitu katika hivyo alivyovisema na ambavyo hajavisema, kwa ujumla we ujue Allah kila kitu anaweza. Sasa wewe jifanye mwamba, jifanye una uwezo, fanya utakavyo, lakini habari ndo hii iliyopo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.